Ndugu zangu, suluku nafsi muhimu fi hayati linsan, wakadhalika idha kana min ahli nnar, na hivyo hivyo utakaposikia mtu fulani ni katika watu wa motoni. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakunu abdul mu'mina, hawi mja ni mwenye imani, hatta yuhasiba nafsahu ala kulli amri, mpaka ihesabie nafsi yake juu ya kila kitu.
Unaangalia Jitihada Online TV, elimu, mifano na udadisi.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faya ikhwani fil imani wal islam, enyi ndugu zangu katika imani na Uislamu, usikum wa nafsi almuqassarati bittaqwa Allahi al-aliyyil azim. Kwanza kabisa nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu ya mapungufu kunako suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma maudhu khutbatina al-yawm hadha, amma maudhu ya khutba yetu ya leo hii, fa unwanuha yaqul, anwani yake inasema an-nufusu thalathatu anwa, nafsi ni aina tatu. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, hotuba yetu ya leo ni nafsi tatu. Kwa nini nizungumzie nafsi tatu ndugu zangu? Kwa sababu kila mtu ajijue yuko katika aina gani ya nafsi, ama yuko aina ya kwanza, ama aina ya pili, ama aina ya tatu ya nafsi. Ndugu zangu, suluku nafsi muhimu fi hayati linsan, mwenendo wa nafsi ama tabia ya nafsi ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Fa idha sami'ta anna shakhsa min ahli aljanna, pindi utakaposikia hakika ya mtu fulani ni katika watu wa peponi, fa'lam anna nafsahu laha daurun kabir, basi jua nafsi yake imechangia kwa sehemu kubwa. Wakadhalika idha kana min ahli nnar, na hivyo hivyo utakaposikia mtu fulani ni katika watu wa motoni, au munafiqan, au mtu mnafiki, au muftanan, au mfitinishaji, au salihan, au mtu mwema, au fasiqan, au mtu mwovu. Fala, basi jua anna nafsahu tusahimu biqadrin kabir, hakika nafsi yake imechangia kwa sehemu kubwa. Amma an-naw'u al-awwal, ama aina ya kwanza nafsi, an-nafsu la ammaratu bisui, nafsi inakuamrisha maovu. Ndugu zangu Waislamu, hadhihi nafsi, hii nafsi tushghilu sahibiha, inamshughulisha muhusika bil a'mali sayyi'a, kwa matendo yaliyokuwa maovu, wal ahwali radia, na hali zenye kuchukiza, wa dhununu lfasida, na dhana mbaya. Qala al-Imamu al-Ghazali, Imamu al-Ghazali anasema kuhusu nafsi yenye kuamrisha maovu, an-nafsu, nafsi.
Idha uhmilat fi badayati nashatiha, pindi kiacha kuelimishwa tangu mwanzo wa kulelewa kwake, kharajat sharihatan, inatoka ikiwa na pupa, tamiatan, yenye tamaa, mutakathiratan, yenye kujiona bora, mustauliyatan bishawati, yenye kujishughulisha na mambo ya matamanio. Waqad jaa fil hadith, na kwa hakika imekuja katika hadithi, aduhuka, adui yako wa kwanza, nafsuka allati baina jambaika, nafsi yako iliyoko baina babu zako mbili. Waqala Allahu taala fi surati Yusuf, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Yusuf, inna nafsa la ammaratu bisui, hakika nafsi inakuamrisha maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa aliyorehemu Mwenyezi Mungu. Inna rabbi laghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Nasalullah an yujannibana shurura anfusana, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na shari za nafsi zetu. Athani, ambaye ya pili ya nafsi, an-nafsu lawama, nafsi yenye kujilaumu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakunu abdul mu'mina, hawi mja ni mwenye imani, hatta yuhasiba nafsahu ala kulli amri, mpaka ihesabie nafsi yake juu ya kila kitu. Waqala baadhi ulama, wanasema baadhi ya wanazuoni, an-nafsu lawama, nafsi yenye kujilaumu, hiya allati talumu sahibaha, ile ambayo inamlaumu muhusika, inda dhambi, wakati wa dhambi, watuhasibuhu ala tafriq, na inamhesabia juu ya uzembe. Waqala Allahu taala, na Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala uqsimu binnafsi lawama, na hapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Ama nau thalithu, ama ila tatu ya nafsi, an-nafsu lmutmainna, nafsi yenye kutulizana. Hii ndiyo nafsi ya mawalii wa Allah, hii ndiyo nafsi ya muumini, hii ndiyo nafsi ya mcha Mungu, hii ndiyo nafsi ya manabii, na hii ndiyo nafsi ya mitume. Ndugu zangu Waislamu, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu nafsi iliyokuwa imetulizana, almu'min man tama'annat nafsuhu, mu'min wa kweli ile iliyotulizana nafsi yake, bidhikrillah, kwa kumtaja Allah, wa sabara ala albalai, na ikasubiri juu ya mabalaa. Wa sabara ala albalai, na ikasubiri juu ya mabalaa. Waqala al-Imam al-Qushairi, na Imam al-Qushairi anasema kuhusu nafsi iliyotulizana, hiya allati atma'annat nafsuhu, ni ile ambayo imetulizana nafsi yake, bidhikrillah, kwa kumtaja Allah, wasakanat inda qadaihi, na ikakaa juu ya qadai za Allah, waqaniyat birizqihi, na ikakinai riziki alizopewa na Allah. Waqala Allahu taala, na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyotulizana, irjii ila rabbika radiyatan mardhiya, rejea kwa Mola wako hali umeridhiwa na kupendelewa. Fadkhuli fi ibadi, ingia kwa waja wangu, wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu. Nasalullah an yaj'alana min ahli nafsil mutmainna, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni wa watu wenye nafsi iliyotulizana. Barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ana bima fihi min adh-dhikri alhakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Inda rabbakum maghfira.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala at-taqwa sababa lin-najati wa fatha lil-khairati wa wa'ada lil-muttaqin bil-fawzi wal-falah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi qala ittaqillaha haythuma kunta sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi al-muqassarati bittaqwa Allahi al-aliyyil azim, fa innaha zadur rahilin wa nuru salihin wa sabilul fawzi fid dunya wal akhirah. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahu at-Tirmidhi. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al muhtadin Abi Bakr Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun Nurayn wa Ali al-Murtada ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Warda Allahumma anis sahabati ajma'in والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المتقين وثبت قلوبنا على طاعتك واجعل خير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك يوم نلقاك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم وفقنا لمن تحب وترضى واجعلنا ممن تقبلت صيامهم وقيامهم وعمالهم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وأرض اللهم عن الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظمكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.